Okay. Kwanza mimi kwa kuweza kuonyesha mfano kwa mamalishe wenzangu. Jamani, mamalishe inalipa, to be honest, ila kwa kuanza kama wenzangu lazima kuwa kuna changamoto, lakini naamini kuna siku hizi changamoto zitaisha. Zinaisha vipi? Lazima wawezeshwe. Tuko wamamalishe wangapi hapa leo? Wangapi? Yaani kwa idadi mnafika 20. Mnapita. Mimi naomba nitoe mchango wangu wa sasa hivi. Mchango wangu wa sasa hivi wa kila mamalishe wa leo aondoke na kilo 5 ya nyama kama mtaji. Mamalishe 20. Naomba mniandikie, mtailipa hiyo. Mamalishe 20 na wapewe nyama ile 8,500 kilo nzuri. Natumai kiasi hiki kidogo cha kilo 5 kwa mamalishe. Sio kidogo? Kingi. Mimi najua nyama kilo 5 inatoa chakula kiasi gani. Ni kingi sana. Kwa hivyo itaenda kuwanyenyua wanawake wenzangu, wajasiriamali wenzangu, mkasogee mkazibe mashimo yale madogo madogo.
Barikiwe, barikiwe.
Amina. Kwa hivyo baada ya kuwa mmepokea kilo 5 5 za nyama kutoka Mika Meats, hii ni mfukoni mwangu jamani, haihusiki na Mika Meats. Nitahitaji orodha ya majina mkapate tena siku nyingine kilo 5 5 za mchele, ili tuweze kuinuana kwa pamoja. Wanasema pamoja we can. Wanawake ni taifa kubwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama ndiyo jembe la nchi yetu, anatupambania kila siku wanawake tuweze kwenda mbele na kujikuza kiuchumi. Baada ya hapo, mna changamoto nyingine ukiachilia mchele, sijui nini, mafuta. Sasa kwenye mikopo tutabidi tuongee na meya.
Sasa hapo hapo.
Meya, usiniangushe.
Ndio, ndio.
Mimi nitakuwepo na wewe nikikukumbusha. Tuko na CRDB hapa.
Ndio.
CRDB, kwa heshima yangu, wakopesheni hao kina mama. Natumai wapo kwa vikundi na wanakopesheka, si wana SLP pale?
Ndio.
Wapeni mikopo ili wasiende kwenye mikopo wakausha damu, watakuja kufa hawa. Wapeni mikopo, mkiwapa hata kwenye kikundi milioni 5 5 zitawasaidia, hata thamani ya chakula chao kitapanda, kwa sababu watakuwa na sahani za udongo, watakuwa na masufuria mazuri, watatoka kwenye kupikia kuni na mkaa, watatumia gesi. Hapo hapo tutakuwa tumeondoka kwenye nishati mbadala ambazo zitatuumiza vifua. Sijui mnaelewa? Tutawaomba ndugu zetu wa gesi, makampuni yote ya gesi, tutaona, tutajaribu tunafanyaje ili kuweza kusaidiana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikiwa kama balozi wa Mika Meats, niwashukuru sana. Na nyinyi mamalishe, mtakapokuwa mmepata hizo zawadi, muwe pamoja na mimi kununua nyama Mika Meats. Mkopo utaendelea.
Usijali.
Msiende popote.
Usijali.
Ewa. Na uzuri tunafanya delivery. Kwa hiyo hata usije huku, wewe ulipo wanakuja boda, mambo yako yanakuwa vizuri.
Hivyo hivyo.
Sawa eh?
Tunataka hivyo.
Ewa. Na maduka yetu sisi yako kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo hata wale ambao wanatoka makazini, huduma zetu bado wanakuwa wanazipata kwa wakati. Karibuni Mika Meats kwa huduma bora za mabucha na za nyama na sausage, kuku, samaki, fileti, yani nyama zote za kila aina unazotaka wewe ambazo Mungu ametushushia hawa viumbe tunazo. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Okay.
Mashuti huku nyuma.